Watumishi wote kwanza endeleeni kufanya kazi kwa bidii, kuchapa kazi kwa bidii, lakini uzalendo wa taifa lenu, kwa maana mbebe ownership ya shirika hili ili shirika hili liweze kusonga mbele.
Mkuu wa Wilaya ya Iringa Mohamed Moyo amewataka waajiri kulipa madeni ya muda mrefu ya wafanyakazi wanaodaiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii ili watumishi wanapostaafu wapate mafao yao kwa wakati. Amesema hayo wakati wa uzinduzi wa wiki ya huduma kwa wateja yaliyofanyika katika ofisi za Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF Mkoa wa Iringa, huku meneja wa NSSF Mkoa wa Iringa Jacob Sulle akiunga mkono hoja hiyo.
Lakini pamoja na hayo, nitoe rai kwa waajiri, maana tunataka tupate huduma bora. Hatuwezi kupata huduma bora kwenye shirika kama waajiri hawalipi madeni yao yote ya nyuma. Kwa ni muhimu kwa waajiri wote kwanza kuhakikisha kwamba madeni yote ya watumishi wao wanawalipa kwa wakati. Madeni ya nyuma yote wanasawazisha. Hilo la kwanza. Lakini la pili, waajiri wao waadilifu, wao wa kweli, wasifiche, kwa maana wasifiche kutoa taarifa sahihi za watumishi wao, za wafanyakazi wao. Maana nyinyi mnaweza kwenda kwenye kampuni, kwenye taasisi, mnahitaji taarifa za wafanyakazi, mfano idadi tu, lakini mwajiri ambao sio mwaminifu anaficha kutoa taarifa sahihi, si jambo zuri. Kwa hiyo nitoe rai kwamba swala la kuficha taarifa sio jambo hilo, wawe wawazi, watoe taarifa sahihi ili ziweze kuwasaidia wale waajiri wao. Lakini pamoja na kutoficha taarifa hiyo, hata kiwango cha mishahara wasifiche, wawe wawazi. Maana ukificha kiwango cha mtumishi, na maana wewe unategea kulipa stahiki za ule mtumishi, au sivyo? Kwa hiyo tutoe rai kwa taasisi mbalimbali, kwa waajiri mbalimbali, wawe waadilifu, wasifiche taarifa. Taarifa zote wazitoe kwa usahihi bila kuficha ficha. Kwa hiyo haya ndugu Sulle, mimi nataka nisisitize kama serikali.
Hii ya huduma kwa wateja, naomba nitoe wito, nitoe rai kwa waajiri wetu. Tunapitia changamoto ya kwanza, waajiri wengi wamekuwa na malimbikizo ya michango. Ni kitu ambacho kinatupelekea sisi tukapata vikwazo vya kutoa huduma bora, kwa sababu wasipoleta michango maana yake hatuwezi kutoa huduma kwa wakati, mwanachama hawezi kulipwa malipo madogo ya muda mfupi, mfano maternity, mfano malipo ya kukosa ajira, hatuwezi kumlipa kwa sababu mwajiri hajaleta michango. Kuna waajiri wa namna hiyo ambao wamelimbikiza michango. Changamoto nyingine, kuna waajiri hawataki kuwasajili waajiriwa wao wafanyakazi, wakiwa wanakwepa kitu ambacho ni kinyume na sheria. Changamoto ya tatu, waajiri wanatoa taarifa ambayo sio sahihi. Unafika eneo la mwajiri, unakuta mwajiri ana wafanyakazi zaidi ya 20, anakuambia ana wafanyakazi watatu. Lakini udanganyifu mwingine unatolewa na mwajiri pale ambapo taarifa za mishahara anayoitoa sio mishahara halisi ambayo wanawalipa wale wafanyakazi. Kwa hiyo tunapata changamoto hiyo inayotupelekea sisi wakati mwingine kupata vikwazo kwenye kutoa huduma iliyo bora. Sambamba na hilo, pamoja na kwamba tumekutana na hizo changamoto, lakini hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria ya NSSF ya mwaka 2018 sura ya 50, tunachukua hatua za kisheria kuwapeleka mahakamani. Kwa hiyo kuna waajiri wakubwa tayari tumeshawapeleka mahakamani kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake ili wanachama waweze kupata haki zao na sisi tuweze kutoa huduma bora. Sisi tunasema huduma bora ni kipaumbele chetu.
Lakini je, ni nini maoni ya wateja kuhusu huduma zinazotolewa na NSSF?
Bwana, kwa huduma ya Iringa hapa naifurahia sana, sababu nilifuatilia Dar es Salaam kule nilikosa huduma kama hizi nilizofuatilia hapa. Hapa naona nimefika mwisho, naona wamenirekebishia iko safi. Kwa hiyo saa hizi nimeruhusiwa niondoke. Ina maana mafao yangu watanirejeshea baada ya mwezi mmoja hivi, itakuwa iko tayari. Hizi narudi natoka Kongo, walinipigia simu kama kitambulisho changu hakijaenea. Nilikuwa na 1000 ilikuwa imekosekana. Sasa ndo bwana mkubwa yule pale kanirekebishia, naona iko safi. Huduma yao iko salama, iko safi.
Ripoti kutoka mkoani Iringa ni Farias Mbawa, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.